Asante sana Flora Mwano. Nikukaribishe mpenzi mtazamaji wa TBC1 katika dondoo za magazeti. Katika gazeti la Daily News kubwa ni kuhusiana na kauli ya Rais Jakaya Kikwete ambapo ameliagiza jeshi kuwa la kisasa zaidi, ambapo amesema anatarajia serikali ijayo ya awamu ya tano itatoa kipaumbele katika masuala ya ulinzi na usalama kuhakikisha linakuwa la kisasa zaidi. Pia serikali yatoa hofu ya kuanza kwa sheria ya mitandao, yatoa wananchi hofu kuhusiana na kuanza kwa sheria ya mitandao. Na ukurasa wa mbele wa gazeti la Daily News unaonyesha picha ya mkuu wa majeshi General Davis Munyange na jemedari mkuu Rais Jakaya Kikwete akiwa na mfano wa jengo la makao makuu mapya ya jeshi hilo yanayotarajiwa kujengwa katika kambi ya jeshi ya Lugalo, ambapo pia Rais Jakaya Kikwete aliweka jiwe la msingi. Mishahara bora na marupurupu bora ni ahadi ambazo ziko katika mpango kazi wa Rais ajaye iwapo atachaguliwa, Dr. John Magufuli. Ni gazeti la Daily News katika ukurasa wake wa mbele. Na pia watano wafutiwa kesi katika kashfa ya EPA, linaandika gazeti la Daily News. Tukiachana na Daily News tuangazie Mtanzania ambalo linaandika msiogope katika ukurasa wake wa mbele, ambapo kuna mgombea urais kwa tiketi ya Chadema kupitia Ukawa, ambapo anasema neno usiogope limeandikwa mara 365 katika Biblia. Nawaambia msiogope kwa sababu hata mimi siogopi, asema Lowassa. Na chini Magufuli aonya ubaguzi, ambapo amesema nitakuwa rais wa Watanzania wote bila ya kujali itikadi zao, sitawaongoza kwa kiburi na majivuno, ila ninasukumwa na maendeleo ya kweli. Ni kauli yake mgombea urais kupitia Chama cha Mapinduzi Dr. John Magufuli. Mauaji ya kutisha Arusha Geita, linaandika Mtanzania katika ukurasa wake wa mbele. Tukiachana na Mtanzania tugeukie Majira ambalo linaandika hofu ya Lowassa sita ampa majibu, JK kuzindua ujenzi reli mpya Septemba 15. Dr. Makaidi azua tafrani Mtwara, linaandika Majira. Akataliwa mbele ya duni, mkutano wavunjika. Ni gazeti la Majira katika ukurasa wake wa mbele, ambapo pia unapambwa na picha inaonyesha mgombea urais kwa tiketi ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema akisindikizwa katika kampeni zake za uchaguzi huko Njombe. Wapinzani wameokota wagombea watoseni, asema Samia. Sheria ya mtandao miamala kuanza leo. Majambazi 38 mbaroni wabainika kufanya ugaidi, auawa kikatili hotelini Arusha. Ni habari ambazo zinapatikana katika gazeti hili la Majira. Habari Leo kwa upande wake linaandika ujenzi reli ya kati kuanza mwezi huu. Mkazi wa Arusha uawa kwa kuchinjwa hotelini, linaandika Habari Leo. Tanzania inahitaji rais, sio mfano wa rais, asema Dr. Nchimbi. Na ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Habari Leo unapambwa na picha inamwonyesha mgombea urais kwa tiketi ya CCM Dr. John Magufuli akihutubia wakazi wa mji wa Mbinga mkoani Ruvuma wakati wa ziara yake ya kampeni za uchaguzi hapo jana. Na pia habari nyingine inasema Slaa kuvunja ukimya leo, naandika Habari Leo. Tukigeukia katika kurasa za michezo na burudani, Habari Leo linaandika Stars yapata makali kuiua Nigeria Jumamosi, Twiga waondoka na matumaini, Yanga Simba wapewa vifaa, JKT Ruvu kujipima kwa Azam leo. Ni Habari Leo. Majira kwa upande wake linaandika Simba Yanga zapigwa pamba, Simba yawasilisha usajili kwa wakati, ya tamba kufanya kweli. Mtanzania linaandika ndoo afunga usajili Simba.
Mafanikio ni juhudi na mipango, si shule tu, asema Diamond. Joseph Zuta bado ni mali yetu, yasema Yanga. Na Daily News linaandika safari ya Uturuki imeimarisha Stars. Na pia Mwanza ya tawala katika mashindano ya B-ball kitaa.